Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Hii ni Kenya Digital News na ni Siasa Kenya, na mimi ni Masi Aliho. Nipo hapa jijini Nairobi kusikiza wananchi wanasema vipi, ambao wana support opposition, ambao wanasema one term. Je, wana plani gani ambao ipo tayari kumtoa Ruto mamlakani ambaye ni rais wetu sasa hivi? Karibu sana Isaac.
Asante sana.
Naam, mna plani gani jamani ya kumtoa rais? Manake rais anasema kwamba nyinyi ni kuzunguka tu mkisema one term, na anawaambia kwamba nileteni plan ambao mnasema mko nayo, ndiposa mimi niweze kuenda nyumbani niwaachie, lakini siwezi nikaachia watu uongozi ambao hawana plan.
Hiyo ni ukweli.
Naam.
Sababu sioni mtu yoyote ambaye ako na plan ya kutoa Ruto. Mostly watu kama sisi tungependa Ruto aende.
Naam.
But ukweli ya Mungu inabaki ya kwamba anaenda kutoka namna gani? Na hiyo ndio swali Ruto anauliza, atatoka aje? Sababu gani? Huwezi niambia mtu kama Gachagua atatoa Ruto.
Lakini
Heri basi tuwache huyo Ruto akae hapo.
Lakini Hajasema, alisema yeye hana ile tamaa ya uongozi.
Nani?
Alisema yeye hana tamaa ya uongozi.
Nani? Nani?
Gachagua.
Gachagua ana tamaa?
Naam.
Angekuwa na tamaa vile alikuwa impeached, angerudi anyamaze, aseme hata hiyo siasa wacha ikae.
Naam. Lakini mwanasiasa ni mwanasiasa kila wakati.
Bas, mwanasiasa ni mwanasiasa kila wakati, hiyo inabaki ya kwamba hiyo uongozi bado anadai, sababu siasa ni uongozi.
Naam. Inamaanisha kwamba wewe ni kama ushahama, manake wakati mwingine ulikuwa mtu.
Sijahama.
Naam.
Mimi
Hauna matumaini na watu ambao wanaongoza.
Mimi siko upande wa opposition na siko upande wa serikali.
Uko wapi?
Niko upande wa mwananchi wa kawaida.
Lakini mwananchi wa kawaida anasema mambo ni one term, na wewe pia.
I'm telling you the truth.
Naam.
Tutapiga one term. But pale kwa election itakuwa two term.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo utapiga uko kwa one term lakini utapiga kule.
Ni ukweli. Niko kwa one term but I know it will come two term.
Kwa hiyo utapiga kule two term.
Sikiza. My sister, I want to tell you the truth.
Kumaanisha. Naam.
The person ambaye anaenda kudetermine election ya 2027 ni huyu mzee mkongwe huyu Raila Odinga. Akiamua kusupport Ruto, whether Wakenya wote tupige kwa opposition, Ruto anaenda kuwa rais.
Kivipi labda? Anakuwa kivipi? Ni sawa atakuwa, lakini kivipi? Hebu tueleze, maanake pia tulisikia wengine wakisema kwamba wataiba, wengine wakisema kwamba serikali ni yetu.
Thank you. Umekuja hapo kuiba hiyo. Ndio nakujia.
Lakini kuna katiba.
Hii Kenya katiba inafanyanga kwa election.
Lakini wananchi pia wao wenyewe ndo wana consider serikali ambao wanataka. Iwapo watapiga kura na waone kwamba wameibiwa, wataenda pia kwa barabara.
Dadangu, I want to tell you the truth.
Naam.
Kama Wakenya tunafuata katiba na viongozi wetu wanafuata katiba, unaona huyu Raila angemaliza uongozi wake karibu miaka 20 imepita.
Naam.
Lakini sababu hatufuati katiba yetu, tunafuata ubinafsi zetu na ukabila, bado katiba tutakuwa tunaweka kando kwa wakati wa uchaguzi. Na hivyo ndivyo itafanyika 2027.
Tukiwa pale tumeona kile ambacho kilifanyika kule maeneo ya kule Marekani, ikafanyika kule Botswana, juzi imefanyika kule Malawi, na hiyo ni wale ambao baadhi ya viongozi ambao wameenda one term na wengi pia ni Waafrika. Na hapa sasa Wakenya wanasema kwamba hiyo ishapiga hodi, hauoni matumaini yoyote kwamba Wakenya wanasema kwamba sisi tunahitaji uongozi bora, sio bora uongozi.
Wakenya tungekuwa serious na vitu kama Botswana inafanya sahi.
No.
Unaona, wakati wa Kibaki Wakenya wangesimama imara na tuseme Kibaki umeshindwa, enda nyumbani. Hiyo mfumo ingekuwa tungefuata sheria zetu na Kibaki aende nyumbani.
Naam.
I'm telling you, hata Ruto vile alishindwa election hii na akapewa uongozi na watu watatu.
Naam. Naam.
Eh?
Na kina nani hao?
Chebukati na sijui nani na nani hao woria wawili. Chebukati na woria wawili watatu against four, three against four. Haingefanyika. Eh? Na the same thing wakati wa Uhuru Kenyatta second term yake, vile Supreme Court iliamua.
Naam.
Ili sheria ifuatwe ndio election ifanywe, tungefuata hizi vitu zote hazingekuwa, lakini sababu tumependa shortcut na kujipendekeza kama ukabila.
Naam.
I'm telling you, Kenya, we are still far. Hata kama tunasema sisi ndio tuko na democracy in Africa. Tuko na democracy ya kuongea, but si democracy ya kuwekwa kwa pen.
Lakini uliona kile ambacho kilifanyika wakati Gen Z walijitoa kaenda kule kwa barabara, na ni kweli kwamba tuliona kwamba ambaye alizuilia mambo kama kufanyika, ambayo ilikuwa sasa hivi tukue tuko Kenya ingine tofauti. Kumradhi kusema vile, tuliona kwamba Raila Amolo Odinga ambaye anapenda hii nchi ilibidi akaingilia pale akatuliza wananchi. Hauoni kitu kama kile sasa itakuwa mbaya zaidi?
Nataka kuambia hivi.
Naam.
Kenya, mtu ambaye ana control youths wengi ni Raila Odinga.
Lakini sasa hivi mambo ni tofauti.
Mambo ni tofauti, lakini ikifika pale utapata baada ako na nguvu, Anazungumza na watu wanamsikiza.
Anazungumza pale, anasikika.
Kaa ukijua huyu mtu bado hadi akiongea Ruto anatega masikio, huyu mzee anataka kusema nini?
Naam.
Sababu ako na uoga juu ya huyo mzee. Mimi kitu nataka kuambia ni hivi.
Naam.
One term is real, but it will be real kama huyu mzee atatoka.
Lakini alisema yeye hakuna mahali wameandikana na serikali kwamba mwaka wa 2027 atasupport serikali.
Thank you. Hapo ndio maana nasema
Naam.
one term it will be real kama mzee ataondoka kwa William Ruto aseme huko umetosha.
Umetosha.
Aki hiyo, I'm telling you, Ruto ataenda nyumbani asubuhi.
Kwa hiyo hiyo Ndio wakati wewe mwenyewe utaamua kwamba utasapoti one term ama ni two term.
I'm not saying that because I'm supporting Raila. And I'm not saying that because I'm supporting William Ruto or the opposition. What I'm against ni hizi siasa mbaya mbaya za ukabila na uchochezi ambayo iko kwa serikali. Mimi kitu nahitaji sisi kama Wakenya tuache ukabila. Kama we ni Mkikuyu, wache Ukikuyu wako. Kama we ni Mluya, wache Uluya wako. Kama we ni Mkamba, wache Ukamba wako. Kama we ni Mjaluo, wache Ujaluo wako. Tukue wa Kenya.
Tukuwe na Kenya moja.
Na tukishakuwa wa Kenya, I'm telling you the truth. Even these leaders, even Raila himself will fear. Ataogopa. Lakini kama bado kuna section Raila bado ana control. Kuna section William Ruto ana control. Kuna section Rigathi Gachagua ana control. Kuna section Kalonzo ana control. I'm telling you, bado hakuna mahali tunaenda. Na mimi naambia Wakenya hivi. Singapore imechukua nini, not Singapore, this country ambaye imetoa nini serikali juzi wamechoma hadi nini
Nepal.
Na, ya Nepal, eh? Kama Nepal wanatupongeza ya kwamba sisi ndio tumewafungua macho na tumefungua world macho, dunia mzima macho ya kwamba leaders bado tunaweza waweka on toes.
Manake wao pia wamechaguliwa.
Yeah. Kwa nini sasa sisi bado tunarudi kwa macartel eti ndio bado wanatucontrol? Inafaa sisi kama Wakenya tuamke na tuseme enough is enough. We are Kenyans. We are not tribalist. We are Kenyans and Kenyans belong to us.
And Kenya is our business.
And Kenya is our business. Tukisema kitu kama hiyo, I'm telling you, hata Ruto mwenyewe atashindwa ataongoza nani. But because ako na kakuni yake ambaye anaongoza. Raila same. Ruto same, nani? Kalonzo same. Rigathi Gachagua same. Uhuru same.
Wanasiasa wote.
Bure, bado hakuna mahali tunaenda. Hakuna. So kitu nakuambia ni hivi. Mtu ambaye anaenda kutoa William Ruto kwa uongozi bado ni ngumu. Sababu gani? Unaona hawa wanasiasa wote ambaye wanajiunga pamoja. Ukiangalia Kalonzo Musyoka, at least Kalonzo Musyoka we can talk about him, eh? Hata kama ni mpole, but hiyo upole wake na Ruto, Ruto atamuosha asubuhi. Then Rigathi Gachagua, huu mtu tunamjua na hii nini ukabila yake, eh?
Akipewa uongozi ataenda kuongoza nini inaitwa nini, Central peke yake?
Lakini ukiongelea hapo kwa ukabila, labda tukimalizia pale, ukienda kwa zile, sijui nitaziita zile nini kubwa sana kwa government ama zile ma CEO wanapewa, sijui naziita vipi, jina inanipotelea pale. Utapata wale watu ambao wakubwa pale wote ni wa kabila moja. Kwa mnataka kumaanisha kwamba mtu mmoja ndio ako na kabila ama hao viongozi wote wako hivyo? Manake mwanasiasa yote lazima atumie kasumba yoyote ili aweze kukaa mahali apate mamlaka. Huoni kwamba pia serikali inatumia bado iko na ukabila?
In fact, I want to tell you, wacha watu waniite ya kwamba nimependa Raila, but is the statement of fact. Angalia zile ministry ambaye Raila amepewa na William Ruto, amegawa aje?
Amechanganya makabila.
Yote. Yote, si ndio? Niambie, Uhuru zile ministry alipewa amepatia nani? Kikuyu tupu.
The same same na government ya sahizi.
Haya, wakati Ruto na Rigathi walikuwa wanatengeneza serikali yao, walichagua watu wa gani? Kabila yao.
Kwa unasema kwamba Kenya shida ni viongozi, sio Wakenya.
Shida ni viongozi, shida ni viongozi. Kama tunaweza pata kiongozi kama Raila kwa hii nchi, mtu ambaye anasema hapana, sababu mimi ni Mjaluo ndio, lakini pale kwa Kikuyu niko na watu, pale Ukambani niko na watu, Uluyani niko na watu, Coast niko na watu. Lazima nitoe 1 2 3, hata kabila yangu acha tu nitoe Moja.
Moja.
Unaona? Huyo ndio kiongozi ambaye tunahitaji kwa hii nchi, ambaye anaweza neutralize uongozi ya hii nchi. Lakini yule ambaye anaweka watu wake mbele kwanza, like example, Uhuru alipewa, uliona ministries wote Kabogo, sijui nani nani nani, Kikuyu tupu. Raila kupewa amepatia Luhya, Coast, Luo and Kalenjin bado. Imagine. Na president ni Mkale na bado amepatia na amepatia tena Wakikuyu. Imagine hii Kenya, kama tunaweza pata kiongozi kama huyo, I'm telling you, Kenya tutakuwa mbali. Lakini uongozi ambaye tuko nao katika hii nchi ni uongozi ambaye inaongozwa na wakabila.
Wote ni wakabila.
Wote ni wakabila. And I'm telling you this, kutoa Ruto tunahitajika sisi kama Wakenya tuwe na plan na tujiunge pamoja, Tuache ukabila, kitu ya kwanza.
muwe na plan, tuache ukabila.
Tuwe Wakenya. Hapo hata wakiungana na mzee, I'm telling you, itakuwa easy. Lakini kama Matiang'i anaongea lugha yake, Kalonzo yake, huyu yake, huyu yake, huyu yake, jamaa atapita asubuhi. I'm telling you the truth, na si uongo, ni ukweli.
Naam, ni Isaac ambaye amesema yeye yupo kwa two term, yupo kwa one term, ako na wananchi, lakini tunajua kwamba wananchi wanazungumza lugha moja ambao ni one term. Labda siku hizi amehama, sielewi mambo yake, lakini ndio hivyo mambo yalivyo.
Sijahama.
Mpenzi mtazamaji, nitazidi kukuletea siasa mbalimbali kwa wale ambao wako opposition na wale ambao pia wanasapoti serikali. Mimi ni Masi kutoka hapa Bunge la Mwananchi, maeneo ya Jeevanjee, Nairobi. Tuonane wakati mwingine.